Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalam ala rasulillah wabad. Ndugu zangu watazamaji, leo tumefanikiwa kuja nyumbani kwa motivator wetu Babu Ali, na tumekuja kwa minajili ya kuja kupata taaluma mbalimbali, lakini kwa vile kuwa siku hizi tuko katika janga hili la muhadarati, na kwa vile kuwa tumuona yeye pia amenang'ana zaidi katika suala kama hili, basi Babu Ali, tutafurahi zaidi ikiwa taturuhusu tukuulize masuala ambayo kwamba yamefungamana na mongokaa na miraa, ili mtazamaji wetu mpendwa apate kufaidika. Labda utaturuhusu juu ya hilo.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mwanzo natukua nafasi hino kumshukuru Mwenyezi Mungu katika kutupa uongozi na kututilia taufiki katika mambo yetu yote, katika kuwaelimisha vijana wetu na ku create awareness. Vile vile natukua nafasi hino mimi kumshukuru pakubwa sana mtoto wetu huyu ambaye leo amenitembelea, Abu Shurem, ambapo kama ilikuwa si yeye hino awareness ya haya mihadharati na hizi klasi zetu ingekuwa mpaka leo nafikiri hakuna mtu ambaye anazitambua. Na tukua nafasi hii kumshukuru mtoto wangu huyu Abu Shuremu, imamu wetu, ana juhudi kubwa sana katika kuelimisha umma katika kila nyanja, utamkuta yeye yuko. Kwa hivyo wasikilizaji, niko na yeye hapa leo, insha Allah niko tayari Abu Shuremu, pengine una maswali yale ambayo pengine yamekuleta, tuwe tutajadiliana hapa.
Tunaona kuwa janga hili la muhadarati limewavamia hususan mongokaa na mirungi, limewavamia hususan watoto wetu ghafla. Labda utalizungumzia vipi swali kama hili?
Hakika janga hili la especially mongokaa umevamia umma wetu kwa kuna sababu mbili nzito sana. Sababu ya kwanza kuwa hino product wenyewe huno uraibu is very cheap, ni kitu rahisi sana. Ni baada kuwa ni rahisi, kisha access yeye kuyapata vijana, hana haja ya kusafiri, hana haja ya kupanda matatu, tini ya mlango wake utakuta uraibu huno nao. Na kwa hawa suppliers huno uraibu unakuwa very profitable, una faida kubwa sana. Kwa hivyo walipogundua kwa kuwa wateja wako na faida kubwa iko, ikawa hawa wataconcentrate katika jambo hili, ikawa kwao ni biashara kubwa sana. Ndio kaona leo wanalia sana kwa kuwa wameathirika katika hili jambo, kuwa bendi wao wa kwanza ndio wao wanaolia.
Naona kuwa umegusia kwa wale wauzaji wananufaika kwa vile kuwa wanapata yani faida fulani. Labda waweza kutuelezea madhara ya madawa kama haya ya mongokaa na miraa ili mtazamaji wetu mpendwa apate kufahamu zaidi.
Hakika katika madhara yake, madhara ya kwanza ambapo ndio madhara ya kila kitu, hapo ndipo concern iko hapo. Madhara ni kuwa Mwenyezi Mungu katika kitabu chake kitukufu yuwaapa kwa kuwa aiapia nafsi kwa kuwa wa nafsin wa ma sawaha, na apa kwa nafsi nilivyoifanya sawa. Nafsi hino Mwenyezi Mungu akaipa uelekeo, akaipa compass, kwa kuwa nafsi hii wa nafsin wa ma faalhamaha fujuraha wa taqwaha, ikajua nafsi hii bila kuletewa kitabu, bila kuletewa mitume. Nafsi hii ameiumba Mwenyezi Mungu kwa kuwa yajua baya lake na zuri lake. Sasa mongokaa katika athari ya kwanza ambapo ina athari kuliko athari zote, inaua conscious, the spirit, ile compass ya kukuonesha wewe zuri lako na baya lako. Kitu cha kwanza ina attack conscious yako. Mbali kwa tutaizungumza marungi yenyewe yana substance gani, alafu lakini Kubwa mwanzo inakuwa inaathiri spirit, the soul, ambao Mwenyezi Mungu ameifanya so perfect, katika ile perfection ya jua zuri lake la baya lake. Ndio kaona baada ya mtu kutumia vitu kama hivi, kumtinda mamake si kazi, kumtia mtu kisu si kazi, manake conscious ashai corrupt, haina kazi tena sasa ile ya kumlekeza yeye mabaya na mazuri. Halafu hino drug ina cathine ambapo ndiyo ina madhara yote. Hizi kemikali mbili hizi zina madhara yote, ambapo inaleta kusababisha mtu kutolala, inasababisha impotence, nguvu za maume inaharibu, inasababisha lack of concentration. Mtoto akishakula hawezi kuconcentrate. Unaona mtoto anakuwa mapepe, hajui afanye nini, hajui hana uelekeo, anakuwa hana vision tena. Kwa hivyo haya ndio madhara ya haya madude. Kubwa pia jengine lina create depression. Mtoto anakuwa so depressed, kuja kusema ataka ile hamasa ya kuenuka kwenda kusoma, awe atahitimu katika yale ambayo anayosoma, anakuwa so depressed, anakuwa hawezi kuyatimiza yale mambo.
Wako baadhi ya watu ambao ni wachache, mmoja wawili, wanakuja kwa social media na wakisema kwamba mbona sisi tutatumia na bado hatujaona athari yoyote. Labda utalizungumzia vipi swali kama hili? Wanadanganya hawa ama wanatumia kwa uchache sana ule uraibu ndio maana wasiathirike, ama ni vipi?
Abu Shrem, kulijibu swali hilo nitakutolea kisa, lakini sadiki ukipenda. Kuna mtu kule Amerika aliamua kuitoa roho yake, kujiua. Akapanda kwenye ghorofa ya 30 juu, halafu huyu bwana akajirusha katikati ya lile jenzi ghorofa 15. Pana mtu kwenye balkoni amuona vile ashukavyo. Huyu mtu akamuuliza yule ambaye ameshajitupa juu, yuashuka sasa, akamuuliza, "How is the going?" Yule ambaye anashuka amwambia, "So far so good." Ina maana mpaka sasa mimi nashuka, lakini sijaona matatizo yoyote. Lakini suali yaja sasa, kwa kuwa ni kweli yeye ashajitupa, ashaamua kujiua na yuashuka, azungumza kuwa mpaka sasa hajaona matatizo. Jawabu yake sote hiyo twaijua sisi, atafikiria wapi? Kwa hivyo mtumiaji miraa, mtumiaji mongokaa, ni kuwa bado yuwashuka, hajaona mpaka kwa kumtizama tayari wamwona ashuka huyu, angia kwenye hilaki. Na haya ni mengi ambayo tumeyaona sisi, ni kuwa wakati haujafika tu yeye ahit the ground amalizike kabisa.
Labda waweza kutupa tukio la hilo fumbo?
Hili fumbo ni kama vile nilivyokueleza, ni kuwa in reality, mimi katika maisha yangu, mimi nilipokuwa bara, nilikuwa kona bwana mmoja very prominent person. Huyu alikuwa kona posti katika Eldoret nzima, yeye ndio alikuwa na highest post pale akifanya kazi power lighting. Huyu bwana uraibu wa marungi ulikuwa umemvaa vizuri sana. Alikuwa saa 8 ikifika yeye, na alikuwa ni jirani yangu, saa 8 ikifika hana kazi nyingine yeye, basi ni kula miraa. At my age nikajaribu kumnaswihi mimi kama aweza kuiwata hino drug, asema kwangu haina madhara yoyote. Si waniona nala mimi kazini nenda, haina madhara yoyote kwangu. Huyu bwana akaishi Akawa kazini sasa, kwa mwezi aweza kwenda mara 10, mara 20 hendi. Kila siku mara mgonjwa, mara ana hili, mara ana hili. Huyu bwana baada ya muda mimi nikaondoka Eldoret, nikaenda zangu Malindi. Kufika Malindi katika duka ambalo I was employed as a manager, baada ya miaka maybe miaka 5, 6, namwona ameingia dukani ana mabegi. Anaambia mimi, "Babu, hivi sasa watu Mombasa nzima wanifuata mimi, kwa hisani yako niekee haya mabegi yangu." Mimi siko bado. Nikayaweka, waelekea wapi? Anaambia, "Mimi naelekea Lamu." Hii ni si kisa na kuelezea, ni mambo ambayo mimi mmeyaona katika maisha yangu. Huyu bwana akaenda zake Lamu. Kurudi, anaambia, "Babu Ali, mpa mabegi yangu, watu wa Lamu wote wanifuata." Ndio, mimi ndio sasa na add up sasa. Huyu hapa hapana mtu tena hapa. Akatukua mabegi yake, mimi nikarudi. Baada ya muda nikaja zangu Mombasa. Kuna ndugu zako wao mimi nawajua, nikawapigia simu kuja Mombasa, nikawaelezea ile incident ilivyotokea. Wanambia, "Rafiki yako yuko kwenye keji kama tumbiri, wazimu chakari, hana akili tena. Mtu alokuwa na wadhifa, amepawa magari, ame mshahara mzuri, alipiwa nyumba, alipiwa mpaka school fees alipiwa, ame end up katika hali kama ile." Ndio nikasema ni kisa ambapo sadiki ukipenda, lakini ukweli wake ni huu. Huno ndio mwisho wa mla marungi, asijidanganye kabisa.
Barakallahu fik. Wallahi babu, mimi huwa nafikiria sana swali kama hili ya kuwa nilipoinukia mimi nilikuwa nikiwaona waraibu wa matumizi haya madawa ya kulevya ni watu wazima, na tena pia si wengi. Utaambiwa tu katika kijiji pengine kuna watu wawili watatu ni walevi, lakini leo ukiangalia utaona kwa jambo kama hili au uraibu kama huu wa madawa ya kulevya umeathiri watu wazima na watoto. Labda sababu waweza kutuelezea?
Sababu kubwa hawa kuswitch katika hizi, kama especially mogoka, marungi, ni kuwa they are trying to escape reality. Ukweli wa kimaisha wajaribu kuukimbia. Manake Mwenyezi Mungu asema, "Lakad khalaqna al-insana fi kabad," tumemuumba binadamu ana challenges. Ushafahamu? Kwa hivyo katika zile challenges aona yeye akianza kutumia miraa, wakati ule ile problem haiexist. Utakuta mtu ikifika jioni, ukweli wa mambo, ule reality ya maisha, anaona akikaa akila yale miraa, mnamuona anapumbaa, anakuwa yale mambo kama ambao hayako. Na watoto wa shule vile vile, ushafahamu, zile challenges za masomo, hapa wasomo hili, hapa wasomo hili, aona kuyakimbia yale, basi wenyewe wanazungumza, "Twende tukatoe stress." Hajui kama pale ndio enda itafuta ile stress. Kwa hivyo, hino ndio sababu kubwa utaona watu wakubwa, watu wadogo, kuna kitu ambacho wakikimbia, sasa wanaingia kwenye ile Disneyland, anaona kama yuko wapi yeye, hayuko tena katika yale matatizo.
Umeona kwa social media, baadhi ya vijana wetu wanasema ya kwamba mogoka hauna athari yoyote, yani ya ulevi. Labda waweza kutupa kielelezo gani ili vijana wetu wapate kuona na kufahamu na kuelewa kuwa mogoka ni ulevi kama vile ulevi mwingine, kama vile madawa ya kulevya mengine?
Kuijibu swali yako Abu Shuraim, ni kuwa ilitokezea safari moja, nilikuwa na swahibu yangu mimi. Hino ni proof ya wazi kwa kuwa huno uraibu mongoka na marungi 100% ni ulevi. Nikampeleka swahibu yangu Kwa matibabu. Sasa akafanyiwa check up. Siku ya pili atafanyiwa operation. Sasa daktari atusomea ile ripoti ya check up ile, anuuliza, "Huyu mwenzako umekuja naye hapa, is he an alcoholic? Huyu ni mlevi?" Mi namwambia, "Nitashika mswahafu, halewi huyu, sijaona hicho kitu, hakijui kamwe." Akasema, "No, ripoti yasoma hapa, huyu ni mlevi, it cannot be otherwise. Ripoti yako tumpima sisi, mbona haisomi isomavyo ya huyu?" Tukakaa tukafikiria na yule bwana, tukashtuka, tukamwambia huyu there is a certain drug huwa anatumia ya majani. Asema, "Yes, hii ripoti haisemi urongo hii." Kwa hivyo hino ni wazi, yule ambaye atumia haya marungi asijidanganye ati kwa kimiwa swala akakimu akenda akaswali, tayari ndani ni mlevi, ana ulevi ndani yake. Kwa hivyo hino ndio ithbati.
Naam babu, wako baadhi ya watu ambao mara nyingi wanakuja kwenye comment, kila wakiona video ya kupinga mirungi na mongokaa wanasema, "Mbona hamuna maneno mengine? Maovu yako mengi, kuna mambo ya zina, kuna mambo ya riba, kuna mambo ya watoto wetu wataka kazi. Nyinyi mmenang'ana tu kwenye suala hili la mongokaa na mirungi." Utawaambia nini?
Nafikiri nimetangulia, Abu Shuraim, nimetangulia kukwambia kama nafsi inapouliwa, wewe unabaki ni kaka tu. Tukasema, wa nafsin wama sawaha faalhamaha fujuraha wa taqwaha qad aflaha man zakaha. Huyu atakaye inourish, atakayeipa chakula chake, amefaulu pakubwa sana. Wakad khaba man dasaha, na huyu atakayeitweza, atakayeipa majanga kama haya, ameangamia. Sasa leo uzungumze, ikiwa hino nafsi watu wapigana kuisave, hili lilobakia ni kaka tu, alafu useme wewe huna maneno mengine, wazungumza haya tu. Sasa hili ni jambo la ajabu. Huyo aulizaye pia ni kama he is unconscious, ni mtu ambaye hajielewi pia. Jambo kama hili leo ilikuwa kuwatwe kazi zote kuiokoa hino nafsi, kuokoa hawa vijana wetu.
Kuna baadhi ya madaktari katika kuelezea madhara ya madawa haya ya kulevya, wabilakhasi mongokaa, yanavunda nguvu za kiume. Labda waweza babu ukatuelezea tukio lolote ambalo kwamba wewe labda umeweza kulishuhudia au kulisikia?
Hakika Abu Shuraim, wewe una connection kubwa ya makadhi. Kama utakajua hili jambo, ndoa ngapi zimevundika kwa ajili ya mongokaa, basi kuna jawabu zote kule. Nafikiri makadhi hivi sasa hawana kazi kubwa kama kuattend such cases. Kesi hizi zimekuwa nyingi sana, majumba yanavundika, divorce zimekuwa nyingi kwa sababu kubwa, sababu ya utumiaji huno wa mongokaa. Kwa hivyo hili mtu liko obvious, liko wazi kabisa, ni tu kujigamba wale watumiao wakaona kwa hili jambo wao kulitekeleza latia nguvu zaidi, lakini ni 100% ni kinyume. Kila atumiaye hili basi akae tayari, kwa kuwa iko siku atakuwa yeye hana la kufanya nyumbani, itakuwa yeye ni mzigo, itakuwa yeye kwake itabidi ufarikano yeye na partner wake.
Nasaha yako kwa wale wanaotuletea sumu kama hii kwa madai kuwa kila tukinunua kwa wingi ndio wanapata uwezo wa kuwasomesha watoto wao na kujijengea majumba na kujinunulia magari, labda nasaha yako kwa watu kama hao?
Mimi nasaha yangu, ujumbe huu wafikie. Ndani ya kitabu chao wanasema, "What you do to others will be done to you." Lile umfanyialo mtu wewe ukamdhuru, basi ujue hilo jambo Litarudi likwako wewe vile vile. Sisi ujumbe wake, qala Alhabibu Almustafa, asema, "Albirru la yabla, wadhambu la yunsa, waddayanu la yamut. I'mal ma shita kama tadinu tudani." Wema, Bwana Mtume asema hauozi, na uovu hausahauliki, na mwandikaji kheri na shari asema hakulala, hasinzii. Kwa hivyo umepawa option, fanya vile utakavyo wewe, waona hivi ndiyo sawa, endelea kufanya hivyo, lakini what goes around comes around. Kama tadinu tudani. Leo umefikiria wewe, you are getting a lot of money kuwaua watoto wetu. Kaa tayari, kaa tayari. This is a universal law, haina otherwise. Ule utakalofanya zuri kwako litarudi, na utakavyofanya baya pia lile la kwako litarudi. Hili jambo hawa hata katika Ukristo wanasomeshwa yanasema nini? Love your neighbor, mpende jirani yako. Na sisi nikisema jirani, sizungumzi Tanzania, nikizungumza Meru, na sisi Meru ni jirani yetu sisi hapa, we in the same country. Kwa hivyo lile ambalo ujumbe uwafikie, wafanya kuwapa hilaki watoto wetu wasi exist, basi hilo definitely litarudi kwao.
Maoni yako kwa gavana wetu, au utamwambia nini gavana wetu kuhusu suala kubwa hili ambalo kwamba ameweza kulitekeleza la kuyaban mongoka? Utamwambia nini?
Mimi nampongeza pakubwa sana, manake kuna msemo ule unaosema za proverb yasema, "It is the wearer who knows where the shoe pinches." Yule anayevaa kiatu ndio anajua kinatoma wapi. Sisi tukikaa na vijana, tukikaa na wazazi, ndio twajua Abdulswamad amefanya kazi gani kuyabeni haya mongoka. Tunajua vile vilio vya wazazi wanavolia. Mzazi anakuambia, "Naomba ardhi ipasuke niingie," mtoto wake anavyomsumbua. Kwa hivyo mimi nafasi hii natukua, tukifunga hichi kikao chetu, kumpongeza Abdulswamad mahali pakubwa sana. This is a heroic act. Astahiki Abdulswamad angie kwenye Guinness Book. Mimi nasema Abdulswamad si kuwa ataungwa, mpaka sasa ameungwa na Kilifi peke yake. Governor Kilifi, Honorable Gideon Mwaru Mung'aro. Mimi namwambia akae akingoja, the whole world itamsupport. Dunia nzima Abdulswamad itamsupport. Kwa hivyo awe na subra, hatafanya katika kiti chake amekaa miaka 5 aliokaa, ambayo Mungu atampa nguvu katika kiti hichi, hatafanya jambo ambapo hatasahuliwa kama jambo hili. Watoto tumewakosa, brilliant boys, watoto ambao leo wangekuwa antamani kuishi kwenye mwezi angekwenda. Watoto hawa wote tumewakosa. Kwa hivyo, huno mfano ambao ameuweka Abdulswamad ni mfano hatujui twanza wapi kumpongeza sisi. Kwa hivyo mimi kikao hichi namwombea Mungu, Mungu atazidi kumpa nguvu, Mungu atazidi yeye na wale ambao wako nao pamoja, insha Allah Taala atawapa izza ya dunia na akhira. Kwa hivyo hatuna la kumlipa sisi isipokuwa sisi we pray for him, na Muslim world usapoti huno ninino, mwenendo ambao ameuwata Honorable nani, Honorable Abdulswamad Sharif Nassir. Kwa hivyo hizi salamu inshallah zitamfikia, ajue kama dunia nzima, si Mombasa peke yake, wanamsapoti katika jambo kama hili, kuwaokoa watoto wetu na kuwatoa katika majanga mazito sana. Nafikiri nitakomea hapa.
Abu Shuraim inshallah.
Naam, ndugu zangu watazamaji, lau kama si wakati na lau kama si kumchokesha Babu Ali na kuwachokesha nyinyi watazamaji wapendwa, basi tungeliendelea kwa vile kuwa kuna mambo mengi ambayo kwamba nilikuwa nataka nimuulize, na yeye najua ana mengi ambayo anataka kuyazungumza na mengi zaidi, kwa sababu hili jambo limemgusa zaidi ndani ya roho yake, na najua ana mengi, lakini kwa sababu ya hiyo niliyowatajia tutakomea hapa. Inshallah tuko naye Babu Ali sisi masaa 24, tukipata time nyingine inshallah tutazungumza na yeye na atatupa mambo mengine na mielekeo mingine, na nina imani tutafaidika na yeye. Barakallahu fikum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.